Hivi imeshawahi kukukuta ile situation ya kwamba unamtumia mteja letterhead, umeshai design kila kitu unamtumia, lakini baada ya siku 2 anakurudia anakwambia umfanyie editing ya vitu kadhaa? Sasa kwenye hii video nitaenda kuelekeza namna rahisi kabisa ambayo unaweza ukamtumia letterhead mteja wako ikiwa na design yake na logo yake imekaa pale ambayo iko locked, alafu yeye anaweza akawa anafanya editing ambazo anazihitaji kwenye ile letterhead. Let's do this. Step ya kwanza kabisa utaifungua ile document yako kwenye Illustrator au Photoshop. Sawa, baada ya hapo tuta crop sehemu ya juu kivyake, tuta save, alafu na sehemu ya chini tuta crop, tutaisave kivyake. Sasa kwenye Illustrator njia rahisi ambayo huwa naitumia ni kwamba utabonyeza hii rectangle tool, alafu utakuja uta select sehemu ya juu peke yake. Baada ya hapo utaselect hii design yako yote, alafu utabonyeza control 7 kwa ajili ya kutengeneza clipping mask. Utapiga control 7 itakuwa imeselect sehemu ya juu peke yake. Utaselect hii, alafu unakuja kwenye artboard hapa, artboard tool, alafu unakuja hapa kwenye hii sehemu ya kutafuta size, unabonyeza hapa fit to selected art. Ukibonyeza hapo, ina maana hii artboard yako itakuwa iko kwa muundo huu, ina maana sehemu ya juu peke yake ndo tunaweza tukaisave. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye faili, sehemu ya kuexport, export as, utachagua option ya kuexport, utachagua PNG, alafu utai export hapa kama PNG. Sawa, baada ya hapo tunabonyeza control Z. Sawa, alafu tunakuja kuchukua ile rectangle ambayo tuliitengeneza, tunaiselect kama hivyo, alafu hapa kwenye hizi option za alignment tunaishusha chini kabisa. Baada ya hapo, baada ya kuishusha chini hapa, tuna select hii design yetu yote, alafu tunabonyeza kama kawaida control 7, ina maana hiki kipengele cha chini ndio kitakuwa kimeselektiwa. Sasa ukiona hapa umekosea, unaweza ukabonyeza hapa mara mbili, alafu hii ukaishusha chini hivi, ili mradi tu select hii sehemu ya chini peke yake. Baada ya hapo utabonyeza hii sehemu hapa, alafu utakuja kwenye hii sehemu ya artboard tool, utakuja hapa utaifit to selected art. Ina maana hii sehemu ya chini ndio itatengeneza artboard peke yake. Alafu tunakuja kama kawaida faili, tuna export kama PNG. Na utakuja hapo export, alafu una export kama PNG. Baada ya kufanya hapo, utafungua Microsoft Word, utatengeneza document mpya. Baada ya kutengeneza document mpya, unachokifanya ni kwamba utaenda kwenye sehemu ya insert. Kuna hii sehemu hapa imeandikwa insert, utabonyeza insert. Ukishabonyeza sehemu ya insert hapa, kuna hii sehemu hapa imeandikwa header. Kuna hii sehemu hapa imeandikwa header, kwa utabonyeza header, utabonyeza hapa header. Baada ya kubonyeza header, nita select hii option ya kwanza hii kwenye header hapa, header nita select hii ya kwanza hii ya blank, nitaibonyeza. Baada ya kuibonyeza itakuja kwa mtindo kama huu hapa. Sasa hizi text mimi nazifuta kwa sababu sizihitaji. Sasa hapa juu kwenye header tunachokifanya ni kwamba kwenye hii sehemu ya insert kuna hii sehemu imeandikwa pictures. Utakuja kubonyeza sehemu ya picha au this device, utaenda kuitafuta hiyo picha yako. Mfano mimi hapa picha yangu ni hii hapa, hii ya top. Kwa nitaibonyeza afu nita insert. Baada ya kuinsert kuna haka kadude aka utakabonyeza, utachagua option ambayo unaihitaji. Mfano mimi napendaga kuitumia hapa tight. Nikibonyeza hivi ina maana imekuja option hii. Kwa hiyo hapa ninachokifanya ni kwamba nitaskeli ifiti hapa katika hii dokumenti yangu, nitaskeli na huku na upande huu wa pili nitaiskeli ifiti.
Sawa, hapo nitakuwa nimetengeneza kwenye upande wa juu, nitakuwa nimemaliza. Sasa hapa naweza anakuja upande wa footer. Kwenye upande wa chini ninachokifanya ni kwamba step ni zile zile, kwamba hii sehemu ya insert hapa nitakuja sehemu ya picha, nitabonyeza this device, alafu nitabonyeza hii hapa, maana ndio ilikuwa upande wa chini, kwa hiyo nita insert. Baada ya hapo kuna aka kadude aka utakabonyeza, sawa. Baada ya kubonyeza zinakuja option nyingi, ila mimi napendaga kuitumia hii behind text. Kwa nitabonyeza hivi, alafu nikishabonyeza hapo, ninachokifanya ni kwamba hii nitaishusha chini ifiti hapa, alafu nitaiscale na huku nita scale. Sawa, nitaiscale hivi. Kwa hapo nitakuwa nimemaliza kutengeneza letterhead. Kwa hiyo hii unaweza ukaandika maneno ambayo unakuwa unayataka, lakini hizi sehemu zingine zinakuwa zipo locked, kwa mteja wako anaweza akaedit huku, hivi vitu vingine ukawa unatumia kama kawaida. Kama unahitaji kujifunza tips mbalimbali za graphics design, usisahau kuifollow hii page yangu. Peace.